Katika mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali walisema bado Simba inahitaji mtu pale mbele kwa upande wa usajili, na anayetajwa sana akiwa ni Cesar Manzoki. Mashabiki wa Simba wanafuatilia mkutano huu. Una lipi la kutuambia kuhusu Manzoki? Tumtarajie msimu huu kabla ya Agosti 31 au labda wakati wa dirisha dogo la usajili? Karibu.
Manzoki issue yake haiko clear sana. Yeye mwenyewe anasema ana mkataba wa miezi miwili, kwa maana mkataba wake unaisha Oktoba mwaka huu, lakini klabu yake inasema ana mkataba mpaka 2024. Kwa hiyo mazungumzo yanakuwa magumu kwa sababu haieleweki kipi kiko sahihi. Kwa hiyo sisi kama Simba tumeamua kuachana na huo mpango na badala yake ndiko ambako tukaamua kufunga usajili na mchezaji Dejan Djordjevic kutoka Serbia, ambaye tunaamini kwamba anaweza kwenda kutusaidia kutimiza kile ambacho tunachokihitaji. Kwa hiyo kwa upande wa Cesar Manzoki, kama deal ingekuwa iko very clear kwamba ana mkataba wa kiasi gani na anauzwa kiasi gani, basi Simba tungeweza kufikiria namna ya kufanya ili tumchukue. Ni mchezaji mzuri na yeye mwenyewe ana uhitaji mkubwa wa kuja kucheza Tanzania, kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo ukipata mtu kama huyu ambaye tayari ana willingness, maana yake ni kwamba ukimleta anakuja kukufanyia kazi yako, lakini deal yake haiko clear. Mkataba wake una changamoto, na sisi kama Simba tusingependa kuingilia masuala ya mikataba, migogoro ya kimikataba. Kwa hiyo tumeamua kuachana nayo na kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu hivi sasa.
Asante. Na la mwisho kabisa kabla sijaenda kwa Masau.